Wako. Gusa watumishi wako shambani mwako, tutendao kazi yako. Gusa kanisa lako, watoto wako, twaomba faraja yako. Gusa watumishi wako shambani mwako, tutendao kazi yako. Utupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Tupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Bila uwepo wako Yesu, hatuna nguvu. Ndani yako ewe Yesu, twapata nguvu. Bila uwepo wako Yesu, hatuna nguvu. Ndani yako ewe Yesu, twapata nguvu. Tutatawala tena, tutatawala tena, tutatawala tena na Bwana. Tutatawala tena, tutatawala tena, tutatawala tena na Bwana.
Tutatawala tena,
Tutatawala tena, tutatawala tena, tutatawala tena na Bwana.
tutawala bila uwepo wako
Bila uwepo wako Yesu, hatuna nguvu.
hatuna nguvu, bali ndani yako
Ndani yako ewe Yesu, twapata nguvu.
yako tupate nguvu. Oh, bila bila bila,
Bila uwepo wako Yesu, hatuna nguvu.
maana bali ndani yako
Ndani yako ewe Yesu, twapata nguvu.
twapata.
Tuamini, tuombe. Baba wetu wa mbinguni, twaja mbele zako asubuhi ya leo na kushukuru Bwana kwa nafasi nyingine Bwana ambao umeandaa kwa ajili yetu, na twasema Bwana upokee sifa na utukufu. Asubuhi njema Bwana, twakuja miguuni pako tukiamini kwamba utakuwa pamoja nasi na kutuongoza kadiri na uwepo wako na fadhili zako. Bwana, kwa ibada hii ya Kiswahili tunakushukuru Mungu kwa sababu umetuandaa na hata umepanga mchungaji na umemwandaa kwa neno lako, ili neno ambayo itakayetolewa Bwana iwe ni ya kutulinda na hata kutuongoza kwa uwepo wako. Kuwa pamoja nasi, tuongoze na utulinde. Na tunaomba mambo haya yote ni katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Asante. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba kuwakaribisha nyote katika ibada hii yetu ya pili siku hii ya leo. Naomba ukaweze kutembea tembea ukamkaribisha ambaye ako kando nyuma yako na usisahau kutabasamu. I love your voice. Nimeisikia. Karibu sana. Hii.
Kombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake.
aliyenirehemia. Kombolewa,
Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu.
na kombolewa,
Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
kukombolewa, sema
Kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake.
nimekuwa,
Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
nitamwona
Nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake.
mfalme wangu, say katika neema, kombolewa
Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu.
yake Bwana.
Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Najua
Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu,
mbinguni, se muda kitambo,
muda kitambo atakuja ili alipo niwepo.
ili alipo Bwana nasijue, kombolewa
Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu.
yake Yesu,
Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
sema kombolewa
Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu.
naye damu yake Yesu, yake Bwana.
Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Sema kombo, mimi mwana wake, mimi mwana wake, mimi mwana wake,
Mimi mwana wake kweli.
sema kwa furaha, sema
Mimi mwana wake kweli.
mimi mwana wake.
Mimi mwana wake kweli.
Piga makofi mbele yake Bwana. Inuka, sema
Inuka, jitie nguvu, simama, ushindi, tawala, una kibali, msaidizi wako ndani yako.
simama, tawala, zaidi, sema inuka,
Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako ndani yako.
tawala.
Umepewa uwezo kwa Roho wa Mungu. Usife moyo mteule, ufalme ni wako, umrithi pamoja na Yesu. Sema
Inuka, utie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako ndani yako.
simama, zaidi nikuelezeje, hakuachi Bwana hadi mwisho wa dahari. Fungua macho mteule, uone mbali, giza latoweka kwa pambazuka, inuka,
Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako ndani yako.
simama, shindi wetawala, saidizi wako inuka,
Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako ndani yako, msaidizi wako ndani yako, msaidizi wako yu ndani yako.
oh, simama, simama, umshindi, tawala, saidizi, saidizi, saidizi. Shangilia, Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza,
Piga makofi, shangilia, Yesu anaweza. Sema,
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza,
sema, shangilia, Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Sema, shangilia Yesu kiongozi.
Yesu kiongozi, Yesu kiongozi, Yesu kiongozi.
Oh, sema, sema, piga makofi kama. Oh, shangilia, Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Anaweza. Yesu anaponya.
Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya.
Sema, shangilia, Yesu abariki.
Yesu abariki, Yesu abariki, Yesu abariki.
Sema, Yesu abariki. Shangilia, Yesu ainua.
Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua.
Ainua. Anaweza, anaweza, sema,
Anaweza mwana wa Mungu,
Yesu anaweza,
anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
anaweza. Yesu kimbilio,
Kimbilio, Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea baraka za Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Wi munene, wi munene.
We munene we wa magegania, we munene, we munene, we munene we wa magegania.
Wakioti, wakioti.
Wakioti we wa magegania, we kioti, we kihoti, we kihoti we wa magegania.
Nani, nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Kimbilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Makofi kwa Yesu. Shangilia. Hallelujah. Amen.
Nani akusimame kama sema?
Ni nani asimame mbele zako?
Kupinge?
Nani akupinge?
Nani asimame?
Ni nani
Simame mbele ya
asimame mbele zako?
Kupinge?
Nani akupinge?
Wanawatetemesha
Watetemesha milima hata ziwa, nani akupinge?
milima Wewe ni mwema, haufananishwi. Sema wewe
Wewe ni mwema
Bwana, mwambie, mwambie wewe,
Wewe ni
kweli hapana mwingine wa kusimama kando yako.
Wewe ni
Wewe pekee ni mwema. Wewe, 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 wewe.
Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema.
Uinuliwe utukuzwe Mfalme uliyeziumba mbingu na nchi. Uweza wako ni wote, uweza wote ni wako. By right of you being creator, everything belongs to you, O God. Na tunanyenyekea sana mbele ya Mungu aliyeinuliwa juu sana, mbele ya mfalme wa wafalme, mbele ya Mungu wa miungu, Mungu anayeona, Mungu asikiaye, Mungu ambaye anaweza kuokoa na kukomboa na kusimamisha. Wewe pekee ndiwe Mungu wa kweli. Kwa hivyo Bwana, tunasema asante kwa sababu Bwana umefichua siri hii kwetu. Umetukomboa kwa damu yako iliyo na bei. Hivyo Bwana, nyoyo zetu zina shukrani tunapokuja kwako. Pokea, zote ni zako, si kwetu sisi. Sisi si wema, na Bwana tumefeli mara kwa mara. Ila Bwana, kwa mkono wako wa kuume ulio na nguvu, Bwana umetushika na umetusaidia hata na kukuabudu. Kwa hivyo Bwana, shukrani zote ni kwako wewe Mfalme. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kunena na mioyo yetu, endelea Bwana na kutufinyanga tuweze kuwa kama vyombo vinavyotumika kwa utukufu wa jina lako. Tunapoendelea pia na shughuli zetu za kila siku wiki hii, tunaomba kwamba ukatusaidie kutafakari na kukupa wewe nafasi ya kwanza, na pia kutenga na wakati ili Bwana kusikia kwa utulivu yale Bwana ambayo unasema kwetu kupitia neno lako, ili Bwana tuweze kuwa watu ambao ni wanakupendeza kwa kila namna ya maisha yetu. Endelea kuwa nasi, kila aliyejiunga nasi mahali hapa Bwana unatujua vyema. Neno lako linasema kwamba Bwana unatujua tangia vichwani mwetu hadi kwenye vikanyagio vyetu, Bwana unatuelewa. Kwa hivyo Bwana, katika hali zetu tofauti, naomba Bwana ukatutembelee. Roho Mtakatifu wa Mungu, endelea kutubidiisha, endelea kutuneemesha kufanya yote kwa utukufu wa jina lake Yesu Kristo. Haya tunayaomba tukiamini kwamba Bwana umetusikia na utatujibu kadri na mapenzi yako. Uinuliwe utukuzwe kwa jina la Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Wanaoamini wakasema.
Somo letu litatoka kutoka kitabu cha Zaburi mstari wa 71 kifungu cha kwanza hadi 9, na nitasoma. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako, uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote. Umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. Mstari wa 4. E Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wako mwovu mdhalimu. Maana ndiwe taraja langu, ewe Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Mstari wa 6. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiwe kimbilio langu la nguvu. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Mstari wa 9. Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Asanteni sana. Naomba tuwapongeze wanapoketi.
Naomba pia wasikuwe na haraka, wanamuziki wanaweza kati chini, hata sisi tunaweza pata nafasi ya kuwabariki wanaokaa wanapokuja hapa. Karibuni tushiriki pamoja. Nawapongeza sana hata kwa sababu ya kuweza kusikiza msomaji wa neno la leo. Asanti Tabisu. Zaidi tena nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ya kuweza kusikia nyimbo za sifa na nyimbo za kutuelekeza kwa maombi. Tumpongeze Mungu kwa ajili ya nafasi hiyo. Amen. Naitwa Franklin Mutuma, nimeokoka. Yesu ni Bwana na kiongozi wa maisha yangu. Nitawasomea matangazo siku hii ya leo. Kwanza ningependa kutambua wageni wa mara ya kwanza, kama umeweza kufika mahala hapa, iwapo ni mara yako ya kwanza kuhudumu na sisi, ningeomba uonyeshe tu mkono wako, utaulizwa useme jambo lolote. Upande huu mgeni wa mara ya kwanza. Upande huu mgeni wa mara ya kwanza. Asante, natumai tutaweza kukaribisha wengi, familia na jamaa, kuweza kushiriki na sisi ibada zetu. Taratibu za ibada yetu, mpangilio ni ile ile, bado iko hivyo. Kila saa 3 asubuhi ibada ya Kiingereza inafuatiwa tena na ibada hii ya Kiswahili saa 5. Na pia zaidi tunaendelea kushiriki ibada za ushirika wa wanarika kila Jumapili saa 10 wanakutana hapa kanisani. Ushirika wa kina dada ni kila Jumamosi ya 3 kutoka saa 8. Ushirika wa wanaume pia ni kila Ijumaa ya 3 kila mwezi kutoka saa 12:30 jioni. Tunaendelea kupokea mahubiri ya sauti kutoka kwa Reverend Karicho kupitia mitandao yetu. Na Global Children Network imeweza kusalia kidogo mpaka wiki ijayo. Ibada za maombi ni kila Jumatano pale Roma saa 11 jioni na hapa kanisani saa 12 na nusu jioni. Nyote makaribishwa. Tangazo lingine ni tunapata kupewa shukrani kwa sababu ya wale waweza kujitokeza, haswa wanarika wote tunawapongeza kuweza kujitokeza kwa ajili na kundi la maombi kutoka Roma waliohudhuri Mime presentation kutoka kwa Time International. Kipindi hicho kilikuwa cha kufana sana. Natumai kuna picha ambazo zipo. Asante, tutaweza kuonyesha hizo picha. Nikiendelea pia tutatoa pongezi kwa ajili ya ndoa ambayo Mungu aliweza kufanikisha ya binti yake Shemasi Songok na Mam Jane. Mkiweza kumuona sasa Kelly akiwa na kijana mrefu, jue ashapata mchumba wake. Sikuwe na wasiwasi. Ashapata mume. Asante. So mnapongezwa zaidi hata kutoka kwa familia. Pongezi zaidi kwa sababu ya kuweza kuwa pamoja nao hapo jana akiweza kupeana binti yao kwa Bwana Emmanuel. Kwa hiyo Bwana Niki tayari? Aha. Tunapongojea naomba wanakwaya mnaweza karibia. Tunapongojea picha za video kutoka Mimes za Mimes International. Wanakwaya karibuni. Tunapojipanga, Bwana Niki Media Team wanapotayarisha. Wanakwaya ambao wakiimba wimbo wa kutoa sadaka, naomba mkaweze kuleta sadaka zenu hapa, ama mnaweza kutumia church pay bill 572523. Unaweza kutoa zaka zako, sehemu ya 10 na matoleo mengine unaweza kutoa pale. Paybill hiyo utaweza kuandika account ni sehemu ile ambayo unatolea matoleo yako, na iwe ni baraka zaidi. Tena kuna vijibahasha pale nyuma, unaweza kubeba moja nyumbani. Wakati ukifika unaweza weka pale sehemu yako ya 10 ama matoleo mengine uweze kuleta hapa mbele. Tunapoimba, karibuni sana kutoa sadaka zenu. Baada ya kwaya tutaweza kuonyeshwa vipindi hivyo vya Mime International. Asanteni.
Niki ni tumai iko tayari. Tunashukuru wanakwaya kwa hiyo nafasi iliyopo, tunaweza kuwasikiza vile Mime International iliyoko.
For Time International. This is a special trip for us and for your kingdom. We pray, Lord, that everyone will be healthy, but that, Lord, you go before us and be able to pass the message to the people that, Lord, we've invited to come.
Indeed, to God be the glory. Tushukuru kuona vijana wa rika kutoka umri wa 16 hadi 19 kiweza kuhubiri Kristo. Nasema ni asante kwa hiyo. Naomba Reverend Karicho ukaweze kubariki sadaka na utukaribishie mchungaji.
Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunapoendelea kuwa mbele zako, tunaliinua na kulihimidi jina lako, tunasema asante Bwana, kwa kweli tumekuona ukiwa mwema, ukiwa mwaminifu katika maisha yetu. Tunasema asante kwa wakati huu ambapo Bwana umetuwezesha kutoa sadaka na zaka za kumi. Tunasema asante kwa sababu ni wewe ambaye umetupa, na kile ambacho tumetoa, tuomba ya kwamba utakibariki na kitatumika katika huduma, na jina lako litatukuzwa na litainuliwa. Tunapojiandaa ili kuweza kulisikiza neno lako, tuomba ya kwamba utatayarisha mawazo yetu, mioyo yetu na hata miili yetu, na ili Bwana tuweze kupokea neno kutoka kwako. Na mtumishi wako anaposimama ili kunena, tuomba ya kwamba utamtia nguvu, utamuongoza kwa Roho wako Mtakatifu, na atanena kadri ya mapenzi yako. Tunakushukuru Bwana, tunakuinua, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Karibu mchungaji.
Asante, nashukuru sana. Bwana asifiwe. Wakati huu nia yangu kubwa sana ni kushirikisha ninyi neno lake Mungu ambalo linatufaa kwa uzima wetu na maisha yetu, na ombi langu ni kwamba tunaweza kuendelea kuchuchumilia mbele, tunaweza kuendelea kutafuta neema hiyo ya Kalvari ambaye dhamani yake ni aina ya ajabu. Bwana asifiwe. Na asubuhi ya leo napenda sana tukiangazia Wafilipi hiyo ya mlango wa 3, Wafilipi mlango wa 3. Tufungue pale Wafilipi mlango wa 3. Wafilipi mlango wa 3. Na katika Wafilipi mlango wa 3 tunataka kuangazia vifungu kadhaa ambavyo vinatukumbusha umuhimu huo wa kuendelea mbele. Nisome katika mlango wa 3 17 hadi 21. Ndugu zangu, munifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda, ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadilisha mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Bwana asifiwe. Bwana, tunaomba neno lako liweze kutufaa kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, tuweze kuyashika maagizo yako ili tukaweza kuwa mifano na vielelezo bora. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Tunapoangazia majuma mawili yaliyopita, tuliangazia sehemu ya kwanza ya mahubiri ya leo, na hata leo naona kama ni marefu ya kumaliza, lakini nilifikiria baada ya ibada wiki iliyopita, kwa sababu mkazo ulikuwa ni akina baba, Father's Day, na nikajiuliza nikasema, mahubiri haya ni magumu. Mahubiri aina hii ni magumu kwa sababu sio wengi ambao wameona mfano kamilifu ya baba mkamilifu duniani. Na hata pengine wale ambao walikuwa wameketi katika ibada yetu pengine wamepitia mateso kupitia wale ambao walipaswa kuwaonyesha upendo, kuwalinda na kuwapatia mahitaji yale ambao wanahitaji. Na ombi langu nikawa ni kwamba yeye Bwana, naomba kwamba tunaweza kuona kwamba mifano ambayo tunatoa kwa Biblia ni picture kubwa sana ya wewe kama baba yetu, na vile tunavyohitaji kuiga ubaba wako tuweze kuwa akina baba wazuri, na vile hawa vijana wetu wanaweza kuwa vielelezo bora, sisi tunaweza kuwa vielelezo bora kwao, na wao wanaweza kuiga mfano wa baba mwema Mungu wetu. Amen. So nilihisi namna hiyo baada ya mahubiri kwamba kumbe kwa sababu sisi ni wenye dhambi, mfano wa baba kamilifu hauwezi kupatikana. Lakini akina baba wanaomfuata Yesu Kristo, wakijitahidi kufuata Yesu Kristo, hata wakinoa wanao wakiona wakirudia Mungu, wao watamrudia Mungu maradufu. Amen. So ombi langu ni hilo hilo, kwamba tuweze kuegemea upande wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na majuma mawili yaliyopita tuliona Paulo akisema, na hesabu mambo yote kuwa si faida ili niweze kumpata Yesu Kristo. Anasema mimi nataka kumjua Yesu na uwezo wa ufufuo wake. Anasema kwamba mimi nachuchumilia mbele mpaka nipate ile mede. Huu ni wakati wa World Cup, na ukitaka kuona lazima ulale mapema, uamke usiku ili uone michezo. Na kwa wale ambao wametazama, mmeona kwamba hakuna timu ambayo ilikuwa inataka kutolewa kwa ile group ya 32. Wale walikuwa wengi, sasa wamepunguka, ni wachache.
Na hao ambao wamesalia sasa nao wakicheza kila mchezo, mchungaji, hakuna draw. Lazima kutokee na mshindi ili tena washujwe namna hiyo namna hiyo mpaka siku ile ambayo tutapata timu mbili za mwisho ambazo zitapambana kwa finals. Kwa nini wanafanya hiyo? Kila mtu anataka hiyo World Cup ambao nasikia ni dhahabu tupu. Na hata wanaweza kuiweka kama guarantee pahali na wapate pesa zinaweza kusaidia taifa. Kwa hivyo kila mtu anajaribu kutafuta hiyo mede, na ni mede ambayo inaharibika. Paulo alisema, nayasahau mambo yote yaliyo nyuma yangu na chuchumilia yaliyo mbele. Na leo tunaona Paulo anatoa mfano na mwelekeo kwa kuuliza, je, mnajua mimi ni mtu namna gani? Nataka mniige mimi. So swali langu ni je, Paulo anajivuna? Je, Paulo ameingiwa na kiburi anaposema kwamba ndugu zangu nifuateni, fuateni mfano wangu? Ana maana gani anaposema tufuate yeye? Ndugu zangu, 17, ndugu zangu mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kuufuata mfano tuliowapa ninyi. Paulo anasema mimi ninajitahidi kumfuata Yesu, na kadiri ninavyojitahidi kufuata Yesu, naomba mnifuate mimi, sababu namfuata Yesu. Je, unaweza kuwa na ujasiri namna hiyo kwa Ukristo wako? Hebu tuangalie pamoja waraka wa kwanza wa Korintho mlango wa 4. Waraka wa kwanza wa Korintho mlango wa 4. Waraka wa kwanza wa Korintho mlango wa 4 na kifungu cha 16 hadi 17. 16 inasema, basi nawasihi mnifuate mimi, kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. Paulo anasema mimi najitahidi kufuata Yesu Kristo, Timotheo ananifuata mimi, na Timotheo atawaambia mnifuate kama ninavyofuata Yesu Kristo. Kwa hivyo huyu kijana ambaye anatumwa na mfano mzuri. Bwana asifiwe. Jambo hili la kunifuata kama ninavyomfuata Yesu Kristo ni jambo pia ambalo tunaweza kujiuliza, je, mimi mtu fulani akiamua kuniiga mimi kwa miezi hii 6 ambayo inabakia, au ni miezi 5 ya mwaka huu, je, tukiangalia na kufanya kugrade tarehe 31 Disemba, nitakuwa nimemfuata Yesu Kristo kama huyu ambaye nimekuwa nikiiga? Naomba kwamba inaweza kuwa ndiyo kwetu sisi zote. Amen. Kwamba tutafanya mifano iliyo bora. Kwa hiyo Paulo anasema niigeni kama ninavyomuiga Yesu Kristo. Tuangalie pia katika Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza na mlango wa kwanza kifungu cha 5 hadi 7, ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na udhibitifu mwingi, kama vile mnavyojua sisi jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Nanyi mmekuwa mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi Pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya. Yaani Paulo anasema nini? Wao walimfuata Paulo. Baada ya kumfuata Paulo, sasa wakafahamu Yesu, wakafuata Yesu. Amen. Kama nilivyosema zamani, tumefundishwa na kuhubiriwa juu ya missions, kutuma injili ya Yesu Kristo kwa mataifa na kabila zote duniani. Na mzee Daniels aliiga na kutupatia mfano huo aliyokuwa amejifunza kutoka kwa kanisa lake la mtaa kulingana na maandiko. Sasa yeye amerudi. Sasa hiyo sio imani yake, ni imani yetu pia, kwa sababu pia tumeangalia neno na tumeona ndivyo linavyosema, tunaliamini. Hivyo basi, kwanza ametuambia tumfuate yeye kama anavyofuata Yesu. Sasa sisi tunafuata Yesu kwa sababu tumemwamini. Amen. Hiyo ndiyo mtiririko au mfululizo ambao inahitaji kuweko katika imani yetu ya Kikristo. Kwa hivyo Paulo hakuna wakati aliwaelekeza watu kwake yeye mwenyewe kama ndiyo mwisho, bali Paulo aliwaelekeza kwake Yesu Kristo waige mfano wake aliyetii Mungu Baba akaja hapa duniani kuwa kipatanisho chetu na Mungu. Na hii hali ni hali ambayo inaathiri pia mitazamo yetu ya maisha. Niangalieni mimi ninapofuata mfano wake Yesu Kristo, na hali hii ndiyo nataka iwe ni hali yenu. Na amerudia pia hiyo, ukiangalia katika mlango wa 11 wa Korintho wa kwanza, bado mlango wa 11 na kifungu cha kwanza, anarudia maneno hayo hayo tu, niigeni kama ninavyomuiga Kristo. Jambo hili ndilo Paulo anatueleza katika Wafilipi mlango wa 3. Na hivyo basi Paulo anafanya mfano mzuri ya kutuambia tuige yeye. Mifano si ya Paulo peke yake, kuna mifano mingi katika neno la Mungu. Hebu fikiria juu ya Musa. Huyu mzee amefuata Mungu, Mungu amemwelekeza aongoze kundi kubwa la Waisraeli jangwani kuelekea Kanaani. Na japo hakufika, ametumiwa na Mungu pakubwa. Amen. Sababu alikuwa pia mwanadamu kama wewe na mimi, lakini amependwa na Mungu sana. Amen. Akawa anatumiwa na Mungu. Fikiria juu ya mwanafunzi wake Joshua. Joshua anaambiwa na Mungu katika Yoshua mlango wa kwanza, Musa mtumishi wangu amekufa. Sasa wewe ondoka, uongoze kundi hili lote, uwapeleke katika nchi ya ahadi. Na kama nilivyokuwa naye Musa, nitakuwa na wewe. Ila tu uwe na ujasiri na moyo wa ushujaa, usiogope. Na je, Yoshua aliongozwa? Ndio. Aliwaongoza Waisraeli na kuwagawia kila mtu sehemu ya mali yake. Hatimaye akija mwisho kabisa ya utumishi wake, amewaita wote kusanyiko kubwa, amewaambia sasa mna uamuzi ambao mtafanya ninyi wenyewe. Aidha mtafuata ile miungu walioabudu mataifa, au mtaabudu huyu Mungu ambaye ametuleta njia hii yote mpaka hapa nchi ya ahadi. Lakini nyinyi mkiamua hamtafuata yeye, mimi na nyumba yangu tutamfuata yeye. Amen. Yaani lazima ifike pahala ambapo we unaona kumfuata Mungu ni muhimu sana na kuiga yeye ni muhimu sana, Sababu Yoshua hata yeye ataondoka. Wewe utaamini nani? Pengine yule ambaye unatazamia sana anaweza kulet wewe down, lakini wewe utafuata mfano gani? Samueli. Samueli huyu kijana mdogo Mungu ameita yeye akiwa mvulana, ako katika hekalu pale pamoja na mzee Eli. Mama yake amemtoa huyu mtoto sababu ameomba Mungu na amempatia huyu mtoto pamoja na wengine baadaye. Lakini mama akafanya nadhiri na Mungu akasema, siku ile wewe Mungu utanipatia huyu mtoto, nitampatia kwako, nitapatiana kwako. Siku hizi wazazi mara nyingine wanataka kushikilia hawa watoto mpaka kifo. Na pengine mtoto ana mwito, lakini mzazi anakauka na yeye na kuzuia mpango wa Mungu kwa huyu kijana kuendelea mbele. Samueli akaachwa na mama yake. Kila mwaka mama angemletea vazi na kumtembelea, na Mungu akanena kupitia huyu kijana. Amen. Mambo makubwa yakafanyika katika Israeli. Hata Israeli ikawa na mabadiliko makubwa katika hali ya yeye kuwa nabii wa Mungu. Daudi tunamjua kama mfalme ambaye alipendwa na Mungu. Hata Mungu anasema kwamba Daudi moyo wake ulikuwa ni moyo uliokaribia yeye, a man after his own heart, moyo ambao uko karibu naye sana. Je, Daudi alikuwa mkamilifu? La. Alinoa, si mara moja, si mbili, alinoa, lakini bado alitafuta uso wa Mungu. Kwa hivyo Paulo anatuambia anaposema niigeni mimi, hasemi yeye ni perfect, hasemi yeye ni mkamilifu. Yeye anasema hata mimi sijafika mapema katika mlango huo. Na hivyo basi sisi tunapoambia watu watuige, si eti tumekamilika na tunapiga kifua cha ukamilifu na utimilifu ambao tuko nao. La, tunawaambia kwamba nifuateni kama ninavyomfuata Yesu Kristo. Si kusema nifuateni kwa sababu mimi ni mashuhuri. Si nifuateni kwa sababu mimi naongoza imani maalum. Si mnifuate kwa sababu nina shahada kadhaa za masomo. Mbali niigeni mimi kwa sababu namfuata Yesu Kristo. Kuiga huku ndiko kunakohitajika kwa wazazi, kunahitajika kwa wazee, kunahitajika kwa wachungaji, kunahitajika kwa mtu awaye yote ambaye anataka kuishi maisha mazuri ulimwenguni, kwamba anaweza kuigwa. Lakini changamoto si kumwambia mtu nifuate mimi. Changamoto ni je, huyu mtu atakufuata na kwa kufuata wewe aelekezwe kwake Mungu au atatupwa kutoka kwa imani ya Mungu? Pointi yangu ya pili ni kwamba mwanafunzi wa Yesu Kristo lazima atazame msalaba. Amen. Mwanafunzi wake Yesu Kristo lazima atazame msalaba. Hebu angalia na mimi kifungu hicho cha 18 wa Filipi mlango wa 3. Kifungu hicho cha 18 wa Filipi 3:18 na 19. Nasema, maana 18 na 19, maana na wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, analia, kuwa ni adui za msalaba wa Yesu Kristo. Mwisho wao ni uharibifu. Mungu small m wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Paulo sasa anaeleza adui wa msalaba ni kina nani, na anaeleza kuhusu hawa adui kwa machozi. Anaeleza kwamba hawa ni wale ambao wanahitaji Ukristo bila msalaba. Ukristo ambao unaambia mtu uje kama ulivyo na ukae kama ulivyokuja bila kubadilika. Analilia wale ambao wanatamani kuenda mbinguni lakini hawataki kujitoa miili yao kama dhabihu. Analilia wale ambao wanataka baraka tu za Mungu bila kujitoa kwa Mungu. Wale ambao wanataka kusikia pokea, pokea, lakini hawataki kufanya maagizo yake Mungu. Na wale wengine ambao wanatazamia ufufuo lakini hawajakufa katika nafsi zao katika kumfuata Yesu Kristo. Hivyo basi msalaba wa Yesu Kristo unahitaji kujitoa kabisa. Kuna vifungu ambavyo tulisoma majuma mawili kama somo la Biblia. Nataka tuvirudie. Mathayo mlango wa 10, Mathayo 10, Mathayo mlango wa 10 na kifungu cha 34 hadi 39. 34 inasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani mbali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mke mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Amen. Natamani kwamba tunakumbuka vifungu hivyo, kwa sababu yeyote ambaye anaweka upendo wake kwanza badala ya Mungu, badala ya mwanawe Yesu Kristo, amekwisha noa tayari. Mungu anajua kwamba wazazi wetu ni muhimu, anajua jamii ni muhimu, lakini anahitaji upendo wa kwanza uende kwake. Amen. Sababu ndiye aliyetupa hawa wazazi, ndiye aliyetupa vitu hivi ambavyo mara nyingine vinachukua nafasi ya kwanza. Kila kitu kingine chote kinahitaji kuchukua nafasi ya pili. Japo familia ni muhimu, Kristo awe mwanzo. Japo kazi yako ambayo umepata ni muhimu, Kristo awe mwanzo. Japo kabila lako ni muhimu, na sio wewe ulichagua kuzaliwa katika kabila hilo, ni muhimu, lakini Kristo ni zaidi ya kabila lako. Amen. Na hata tunajivunia kuwa Wakenya na tunaimba nyimbo za Kikenya. Hata ukiwa huko Ulaya inasikika mzuri sana. Eh? Lakini hata ukiwa Mkenya, Mungu ndiye namba moja. Amen. Tuweke yeye kuwa kiini cha Ukristo wetu. Tuhesabu hiyo gharama kwamba Yesu awe kiini cha mambo yote. Jambo la pili ni lazima tuhesabu hiyo gharama ya Ukristo wetu. Tuangalie Luka mlango wa 14. Luka mlango wa 14 ni kitabu cha tatu cha Injili. Luka 14 na kifungu cha 25. 25 hadi 33 inasema, Makutano mengi walipokuwa wakikutana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Jambo hilo ni gumu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika nyinyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kuumaliza, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Yaani ameshakuwa midhali ya kijiji. Au 31, kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000 double? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hesabu gharama. Je, hizi pesa ambazo niko nazo zitaweza kumaliza hii nyumba yote? Hata ikiwa nitaifanya kwa hamu, nitapata pesa hizo? Badala kuanza na umefika foundation, kila mtu akipita hapo anasema na huyu alianza lakini hakuwa na mpango. Kama zamani mama yangu marehemu, mama ya mke wangu, tuliingia kwa ile jengo, nyumba ambayo tunaishi, na sasa wakati huo pesa haziko za kutosha kumaliza nyumba yote mara moja. Kwa hivyo ile living area yetu ilikuwa ni kutoka kwa ukuta moja mpaka kwa ukuta mwingine, hakuna kitchen. So mama akaambia binti yake, sasa mmejenga kweli, lakini hii nyumba yenu haina plan. Haina plan. Sasa binti yake hakumwambia sana, lakini alingojea mpaka wakati ambapo sasa jiko limetengenezwa na limemalizika, na sasa alimuuliza, je, unaona kuna plan? Sasa aliona mwisho ile ambayo hakuwa anaona mapema. Kwa hivyo wewe na mimi tunapofanya miradi ya maisha, tukumbuke kuna wengine ambao wanatutazama. Au huyu mfalme ambaye anataka kupigana vita na ako na only 10,000, lakini wale wako 20,000, lazima ahesabu gharama kwamba mimi siwezi, mimi niko half na wale wako double, na hata mimi sina zana za kutosha kama wale walio na zana za kutosha. Aende atafute masharti ya amani. Amen. Kwa hivyo lazima tuhesabu gharama ya Ukristo wetu ambao Mungu ametutendea kwa neema yake, kwa sababu sisi ni wana wake. Amen. Hivyo basi, ndugu na dada, ombi langu ni kwamba tunaweza kumwaminia Mungu imani hii ambayo ametupatia sisi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ombi langu ni kwamba tunaweza kuona neema hii ya wokovu ambao tumetendewa bure naye Bwana wetu, na ni neema ya ajabu ambayo wewe na mimi tumepata. Kwa hivyo anaposema tuhesabu gharama, anamaanisha kwamba hatuwezi kumfuata Yesu Kristo bila kuhesabu ni nini itanigharimu. Itakugharimu nini kumfuata yeye?
Hubiri haya ni marefu na ningependa kuendelea nayo, lakini muda wetu hauwezi kutosha ya kuweza kuendelea mpaka tumalize. Ila ombi langu leo ni kwamba tunaweza kutafakari gharama hii ambayo Mwokozi wetu anatueleza. Tuifie nafsi yetu ili tumfuate Yesu Kristo. Katika Wagalatia mlango wa 2 kifungu cha 20 inasema kwamba nimesulubiwa na Yesu Kristo, sio mimi naishi, mbali ni yeye anaishi ndani yangu. Amen. Tunaweza kuruhusu huyu Yesu ambaye alisulubiwa aweze kutuimarisha, si ili tuwe watu wa dini zaidi, mbali tuige mfano wake na kuonyesha kwamba sisi tumeifia hali ya dhambi, tunaishia yeye. Yeye yule ambaye alisulubishwa msalabani kwa ajili yetu ili atupe uzima mpya, na yeye anaishi ndani yetu. Amen. Anaishi ndani yetu. Kuna mhubiri zamani alisema shida, sababu Warumi 12 kifungu cha kwanza na pili kinasema, nawasihi muitoe miili yenu kama dhabihu iliyo hai yenye kumpendeza Mungu. Akasema shida moja ya dhabihu iliyo hai, living sacrifice, ni kwamba mara nyingi inatoka kwenye madhabahu kwenda shughuli zingine. Mara nyingi tunakosa njia, tunatoka kwenye zizi la Bwana baada ya kukaa pale, kwa sababu pale kuna usalama. Amen. Sisi sababu tu dhabihu zilio hai, tujitoe kwake Yesu Kristo. Amen. Tuwe mfano bora ya kuigwa na ulimwengu. Hebu tusimame tukaweza kufunga kwa maombi. Bwana Mungu, ni asante kwa neno lako ambalo ni la ajabu. Paulo anatuambia tumuige yeye, kwa sababu kuna watu wengine ambao ni kinyume na Injili, na tutaendelea na hiyo wakati mwingine. Ila Bwana, sasa tunaomba kwamba utusaidie kuiga wewe, na ili watu wengine pia waige sisi ambao tumekwisha kutiishwa chini ya neno lako. Tujalie neema, tusaidie tukupendeze katika maisha na matendo yetu. Na tunaomba haya ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante sana. Iwapo uko hapa pamoja nasi na wewe ni mtafutaji wa Yesu Kristo hujampata, usiondoke katika hali hiyo. Tuko hapa, tungependa kukutana na wewe, tukusaidie kupatanishwa na Mungu kupitia Yesu Kristo. Bwana awabariki sana.